Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuweka hai kabisa mpaka tunakutana tena katika kipindi kingine kizuri hivi sasa. Ndicho kipindi cha kwanza niweze kusema ya kwamba kwa sasa kwa mwaka 2022 tangu mwaka huu kuanza rasmi kabisa, na hivyo basi nikukaribishe kuweza kubarikiwa na zile nyimbo 10 zenye ujazo wa Roho Mtakatifu baada ya kuwa na mapumziko kidogo hivi, lakini pia sherehe hizi za mwaka mpya na mambo mengine mengi ambayo yameweza kufanyika hapo. Na sasa nikukaribishe Jumapili nyingine nzuri sana hii, tunakutana hapa kwa uzuri kabisa. Naitwa Prince Emmanuel, ndiye ambaye ninakukaribisha kwa uzuri kuweza kusikiliza zile nyimbo 10 zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini basi kabla ya kukupitisha, labda nikukumbushe kidogo mambo yalivyokwenda juma lililopita, alafu tutasonga sasa kwa uzuri tunapofungua pazia hili la 10 bora nyimbo hizi kwa mwaka 2022. Nitarejea hivi punde baada ya kuweza kusikiliza na kukupitisha kwa mambo yalivyokwenda juma lililopita.
Hakika tumetoka mbali mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini?
Mashaka, Yesu niombe. Gowoluganda ali wano oludde ng'ogana amazima gwe swaza sitani osalewo yeluyiki gwe kwonoba.
It's my humble prayer to you, my Lord.
Habari njema na zivume, watu wapate sikia.
Kusahau maumivu ya moyoni,
Taweza, taweza, taweza,
nikae nitulie na Yesu, mimi nitulie na Yesu, nikae.
taweza, taweza. Sometimes I try to imagine that How much will it be joyful morning?
Sometimes I try. How much? Come back, my friends.
Come back, my friend.
Hupungukiwi kitu, ni wewe Mungu uliye mwanzo na mwisho. Ninalo ombi moja, niimarishe, uyatumie maisha yangu.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda juma lililopita, na sasa karibu katika juma hili tulilopo kuweza kuangalia katika kipindi cha kwanza hiki nani ambao wamebahatika kuweza kupata nafasi hii ya kufungua mwezi huu wa kwanza kwa uzuri, lakini pia kuweza kujua ya kwamba nani wameendelea kubaki king'ang'anizi katika chati kubwa hii ya 10 bora kupitia Hope Channel Tanzania. Na nikwambie tu ya kwamba rafiki, unaweza fuatilia kwa uzuri chati hii pia kupitia YouTube channel yangu kwa uzuri inayoitwa Prince Ema. Hapo ndipo pia unaweza kupata kuzirejea tena nyimbo hizi ama kipindi hiki kwa uzuri baada ya kumalizika hapa kupitia Hope Channel Tanzania. Nafasi ya 10 juma hili Nafasi ya 10 hii imekwenda kwa mwanadada anaitwa Christina Mbazi. Na wimbo wake unasema Sema Naye, ndio wimbo ambao umekamata nafasi ya 10. Lakini pia nitakupitisha moja kwa moja katika nafasi ile ya 9 ambayo imekamatwa na mwimbaji anaitwa Doris Sayo, na wimbo unasema Wewe ni Mshindi. Moja wapo waimbaji binafsi hao ambao kwa sasa naona kwamba wameamua kufanya hii kazi ya muziki wa Injili kama kazi, yani wameamua kuifanya kuwa kazi rasmi kabisa na kuifanya katika viwango vya hali ya juu kama ambavyo Mungu wetu anapendezwa kuona ya kwamba tukifanya kazi yake kwa viwango vya juu zaidi. Doris Sayo katika nafasi ya 9, alafu tutakwenda kuangalia nafasi ya 8 kwa uzuri kabisa ambayo hii imekamatwa na mwimbaji mwingine binafsi huyu. Naona ni akina mama wamekamata kwa nafasi ya 10, ya 9 na ya 8. Hapa tunampata Madam Scola Mwongola, mtoto wa mchungaji huyu, na wimbo unasema Ninasubiri, mojawapo ya nyimbo nzuri ambazo zimeendelea kushika katika chati ya 10 bora. Mwaka jana tulikuwa nayo na naona ya kwamba nyimbo hizi pia zimeweza kuvuka katika mwaka huu 2022, na naamini ya kwamba mwaka huu waimbaji hawa wote watatu hawataweza kutuacha bure. Naamini ya kwamba tutaendelea kubarikiwa na kazi zao nyingine nzuri. Lakini kwa sasa hebu tuende tukabarikiwe katika nafasi hizo tatu. Nafasi ya 10 ambayo imekamatwa na Christina Mbazi, nafasi ya 9 ambayo imekamatwa na Doris, lakini pia nafasi ya 8 ambayo imekamatwa na Scola. Mimi ni Prince Emmanuel, hiki ni kipindi cha 10 Bora. Barikiwa.
Sema naye, sema naye, sema naye, Yesu anaweza. Sema naye, sema naye, sema naye, Yesu anaweza. Sema naye, sema naye, sema naye, Yesu anaweza. Yeye ni baba wa yatima, tena ni mume wa wajane, ni daktari wa magonjwa yote. Hakika anaweza. Sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, Yesu anaweza. Sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, Yesu anaweza. Shida zako anazijua, hivyo usilalamike, mueleze mambo yako yote, amini anaweza. Sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, Yesu anaweza. Sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, Yesu anaweza.
Yale yanayo kulemea sasa hayana nafasi kesho. Vita unayo pigana moyoni, hiyo Siku ya leo haikuwa rahisi, bali kwa neema na kwa mkono wake Bwana niko hapa. Mimi ni mshindi, mshindi, nimeshinda na nitashinda. Namtegemea Yesu pekee awezaye kunishindia.
Siogopi ya kesho,
Namjua ninayemwamini, atanivusha salama hadi ng'ambo na kuniwezesha mwone uso kwa uso. Ni mshindi, ni mshindi, umeshinda. Mtegemee Yesu, tegemee Yesu awezaye. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, umeshinda na utashinda. Tegemee Yesu, tegemee Yesu kukushindia. Tegemee Yesu, yeye anaweza kukushindia. Yale yanayokulemea sasa hayana nafasi kesho.
Hello, hello, hello. Napiga simu juu kwa rafiki yangu mkubwa na baba yangu mpenzi. Hello, hello, hello. Hello. Hello, hello, hello. Uliniambia utakuwa majibu ya maswali yangu magumu. Pokea sasa Baba. Hello, hello, hello. Hello. Napaza sauti juu nikuelezea moyoni. Hello, hello, hello. Nasubiri, nasubiri, nasubiri. Oh, nasubiri. Hata kama utachelewa, hata kama hautajibu, nasubiri, oh, nasubiri. Neno moja nalojua, waniwazia yaliyo mema. Nasubiri, oh, nasubiri. Hata kama utachelewa, hata kama hautajibu, nasubiri, nasubiri. Oh, Yawezekana umeomba kwa muda mrefu na haujaona majibu. Jifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Muumbaji wa mbingu na nchi, sijaona Mungu kama wewe. Créateur de l'univers, je n'ai jamais vu, je n'ai jamais vu de parti comme toi. Nitayainua macho yangu, nitazame milima, msaada wangu watoka kwako. My God, huzimi wewe, hulali Baba. You never sleep, you never slumber, just for me, Daddy. Si maneno yangu, ni maneno yako Daddy. Hey! You never sleep, you never slumber, just for me, Daddy. Ahadi zako wewe ni za kweli, you're the promise keeper. What shall I render to you, Lord? Yeah, you won't let me down. You won't let me down. You won't let me down, I know. You won't let me down. I believe in you. I believe in you. I believe in you, my God. I believe in you. I believe in you. I believe in you.
Baada ya kuwa na nafasi nzuri kabisa katika nafasi ya 10, nafasi ya 8 na nafasi ya 9, sasa nikwambie tu ya kwamba karibu katika nafasi hii ya 7, ambayo hii nafasi inatupeleka pale nchini Rwanda. Katika lile jiji la Kigali ndipo mahali ambapo tunawakuta wakongwe wa muziki wa Injili kutoka Rwanda. Inafahamika kama kwaya ya Ambassador of Christ. Sikiliza wimbo unaosema tumetoka mbali, na kweli ni mbali sana, maana mwaka 2021 ulikuwa ni mrefu na najua kwamba mengi yameweza kutokea, lakini sasa tulipo tunasema Mungu asante, maana najua ya kwamba utaendelea kutuvusha pia kwa uzuri katika mwaka huu 2022. Nafasi ya 7 hiyo katika kutoka kwa Ambassador of Christ, lakini nafasi ya 6 inakwenda kwa mwimbaji binafsi huyu anaitwa Lukio Francis. Naona ametembea nasi pia kwa mwaka huu na wimbo wake unaosema Katikati. Wimbo wa Lukio ni wimbo ambao unasema Katikati, ndio ambao tutakwenda kutazama katika nafasi ya 6, na nafasi ya 5 tunakwenda pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa nakutana na marafiki zangu, ninawapenda zaidi hawa waimbaji. Ninapenda aina ya uimbaji wao. Wanaimba sauti fulani hivi za juu, lakini hazipigi kelele. Za juu za juu kweli kweli, lakini hazipigi kelele. Hichi ndio ambacho ninachowashangaa. Marafiki zangu hao wanaitwa Rafiki za Yesu. Rafiki za Yesu kutoka pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watatubariki na wimbo unaosema Coming Again. Najua ya kwamba Mungu atakuja tena na atakuja kunichukua mimi Prince, lakini pia naamini ya kwamba atakuja kuweza kukuchukua nawe pia unanitazama kwa uzuri popote pale ulipo na unaifuatilia kipindi hiki kupitia YouTube channel. Nafasi ya 4 tutakwenda kuitazama kutoka kwa mwimbaji binafsi huyu, naye pia anapatikana pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaitwa Norbert Mosheing. Ingawa kwa sasa najua ya kwamba yuko nchini na nimeendelea kukwambia kwamba yuko nchini akifanya uzuri kabisa mambo yake mengine mbali ya yale ambayo amekuwa akionekana akiyafanya, ikiwa ni pamoja na uimbaji na kufundisha kwaya na vikundi mbalimbali na yeye mwenyewe kuendelea kuimba, lakini pia hapa anaendelea kuongeza elimu, maana hata maandiko matakatifu yamesema mkamate sana elimu. Yuko nchini Tanzania akiendelea kuongeza elimu, Norbert Moshenga. Huyu ndiye ambaye amekwenda kuweza kukamata nafasi ya 4 juma hili, na wimbo unasema anaweza. Anaweza Yesu. Nafasi ya 3 hii tutakwenda kuweza kuitazama kutoka kwa waimbaji wa kundi la Zabron Singers na wimbo unaosema Nitaweza.
Ntaweza katika yeye anayenitia nguvu, ntaweza. Amenivusha 2021, ntaweza kuingia 22 sasa, ntaweza kupambana na yote nitakayokutana nayo, ntaweza kwa sababu Yesu yuko pamoja nami. Nafasi ya tatu kutoka kwa Zabron Singers. Tarajia hivi punde, tubarikiwe.
Tunao ushuhuda wa kutosha kwamba Mungu mwenyewe kwa mkono wake ametuleta umbali huu, akitubembeleza taratibu bila haraka. Oh, Mungu wetu hutenda taratibu, lakini kwa uhakika, kwa uhakika. Hakika tumetoka mbali, mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia, oh, kwamba Mungu aweza yote. Hakika tumetoka mbali, mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia, oh, kwamba Mungu aweza yote. Kila mmoja wetu yeye kivyake, kama angepewa nafasi kusimulia na kueleza ilivyo mbali Mungu amemtoa, utabaki mdomo wazi. Oh, acha wewe, watu wametoka mbali, tena mbali sana, mbali sana. Hakika tumetoka mbali, mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia, oh, kwamba Mungu aweza yote. Hakika tumetoka mbali, mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia, oh, kwamba Mungu aweza yote. Jambo moja najua na la uhakika, Mungu hakutuleta umbali huu wote akiwa nayo nia mbaya ya kutuaibisha. Hapana, Mungu wetu yu mwaminifu, makusudi yake ni mema kwetu. Basi tujitahidi nasi tusimwaibishe. Hakika tumetoka mbali, mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia, oh, kwamba Mungu aweza yote. Hakika tumetoka mbali, mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa.
Ya matatizo, dhoruba, tufani kali, ninatazama pande zote, msaada wangu toke wapi? Nasikia sauti kuu ikisema songa mbele, katikati ya majeshi yenye silaha kali za vita, katikati ya matatizo, dhoruba, tufani kali, ninatazama pande zote, msaada wangu toke wapi? Nasikia sauti kuu ikisema songa mbele. Yeye ni njia ya kweli na uzima, atengeneza njia pasipo njia, kwake tu salama daima na milele. Yeye ni njia ya kweli na uzima, atengeneza njia pasipo njia, kwake tu salama daima na milele. Japo giza limetanda, njia nayo imesonga sana, makorongo na utelezi, miba yenye ncha kali, nitang'ang'ana kwake Yesu, sitoki sibanduki kamwe, nitasonga mbele daima, mwisho nifike mbinguni. Japo giza limetanda, njia nayo imesonga sana, makorongo na utelezi, miba yenye ncha kali, nitang'ang'ana kwake Yesu, sitoki sibanduki kamwe, nitasonga mbele daima, mwisho nifike mbinguni. Yeye ni njia ya kweli na uzima, atengeneza njia pasipo njia, kwake tu salama daima na milele. Yeye ni njia ya kweli na uzima, atengeneza njia pasipo njia, kwake tu salama daima na milele. Yeye ni njia ya kweli na uzima, atengeneza njia pasipo njia, kwake tu salama daima na milele.
Long ago, we waited for the Almighty Jesus is coming soon.
Welcome, Jesus.
Welcome, Jesus, come believers. We have suffered for many years ago. All you people shout for joy.
Oh,
The Lord of peace is coming again.
oh,
On the sky, I can see Him. In His glory, Jesus coming again.
Jesus coming.
Coming, coming again. Jesus is coming again.
yes, I see.
Yes, I see and yes, I know.
Oh, my sight. Yes, I can see.
Oversight. Yes, I can see.
That's what I know.
That's what I know. He'll take me with him. Welcome, Jesus, and glory to you.
Jesus coming.
Coming, coming again. Jesus is coming again.
Yes, I see.
Yes, I see and yes, I know.
Oh, my sight. Yes, I can see.
Oversight. Yes, I can see.
That's what I know.
That's what I know.
He
He'll take me And glory to you. Sometimes I try to imagine that how much will it be joyful morning.
Sometimes I try. How much? Come back, my friends.
Come back, my friend, Jesus' voice now is calling you wherever you are. Choose to come, be the Lord.
Choose to come.
Get ready, Jesus is waiting for you.
You have now to choose, my friend.
You have now to choose, my friend, 'cause you never can tell, come back home.
Jesus coming,
Coming, coming again. Jesus is coming again.
Yes, I see.
Yes, I see and yes, I know.
Oh, my side. Yes, I can see.
Oversight. Yes, I can see.
That's what I know.
That's what I know.
He
He'll take me with him.
welcome Jesus.
Welcome, Jesus, and glory to you.
Jesus coming.
Coming, coming again. Jesus is coming again.
Yes, I see.
Yes, I see and yes, I know.
Oh, my side. Yes, I can see.
Oversight. Yes, I can see.
That's what I know.
That's what I know.
He
He'll take me with him.
welcome Jesus.
Welcome, Jesus, and glory to you. That's what I know.
He
He'll take me with him.
welcome Jesus.
Welcome, Jesus, and glory to you. Coming, coming again. Jesus is coming again. Yes, I see and yes, I know.
Oh, my side. Yes, I can see.
Oversight. Yes, I can see.
That's what I know.
That's what I know.
He
He'll take me with him.
welcome Jesus.
Welcome, Jesus, and glory to you. Coming, coming again.
Kumbuka yule mwana mama aliyefiliwa na binti wake, akaambiwa watayarishe mazishi we. Lakini yule ambaye anaweza alipofika hapo nyumbani we, akamwambia binti wangu usimame we. Anaweza, anaweza Bwana wangu we, anaweza Yesu we,
Anaweza, ni Jehova.
mfalme wa wafalme, mwenye uwezo, Bwana wa majeshi, anaweza, anaweza, ni Jehova. Alimupeleka mtumishi wake Ezekieli katika njozi, katika bonde la mifupa mikavu mingi we. Akamuuliza, wewe niambie, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli akasema, unajua wewe. Akamwambia tabiri sasa, akatabiri, mifupa ikaanza kukusanywa kusanywa, nyama zikaota na pumzi, watu wakawa hai we. Haleluya! Anaweza, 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 anaweza Bwana, Jehova. Kumbuka yule mtu aliyekufa katika Israeli, walipokuwa wakielekea kaburini kumuzika we. Vita vikatokea waliposikia mshindo la farasi na silaha kali, wakamutupa ndani ya shimo kukimbia we. Lakini mwili wake ulipogusa mifupa ya mtumishi wa Mungu aliyezikwa hapo, ghafla huyo mtu naye akafufuka we. Sara alipokuwa mzee, Mungu akamtembelea. Baada ya miaka ya kuzaa akazaa we. Kumbuka yule kijana Yusufu, kutoka shimo kuingia kwa Potifa, kutoka gerezani kuwa waziri mkuu huko Misri, anaweza we. Daudi akitoka huko porini akawekwa mafuta kuwa mfalme, wakakataliwa wenye vyeo na masomo warembo. We Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anaweza kukutoa ndani ya giza, ndani ya shimo, ndani ya lalao. Anaweza, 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 anaweza kutenda makuu, anaweza kutenda miujiza, anaweza. Ni Jehova. Ruth akaambiwa, rudi kwenu mtoto wangu, sitazaa tena, mume wako amekufa, lakini kwa mkono wa Bwana kaolewa tena. We Mungu wangu anaweza, anaweza. Usikatishwe tamaa na binadamu, we anaweza, anaweza, anaweza kwako mama, anaweza na kwako baba, we kwa matasa wote anaweza. Ni Jehova.
Anaweza Bwana.
Kuna kipindi mtu aweza kuvunjika moyo anapoona mambo yake hayaendi Mungu. Wengine hata hujiuliza Mungu yuko wapi wanapopitia magumu ya kuvunja moyo.
Na kwama wapi au imani sina, tatizo nini? Nione yote haya. Na kwama wapi au imani sina, tatizo nini? Nione yote haya.
Kwa Yesu naamini, bado ninazo nguvu, taweza, ntainuka hata ninaposhindwa.
Katika yeye anitiaye nguvu mi
Taweza, taweza, taweza,
ndoto zangu kuzitimiza pia mi
taweza, taweza, mimi taweza,
kusahau maumivu ya moyoni.
taweza, taweza, taweza,
Kisha nikae nitulie na Yesu, mimi nitulie na Yesu.
taweza, taweza, mimi taweza,
Katika yeye anitiaye nguvu mi
taweza, taweza, taweza,
ndoto zangu kuzitimiza pia mi
taweza, taweza, mimi taweza,
kusahau maumivu ya moyoni.
taweza, taweza, taweza,
Kisha nikae nitulie na Yesu, mimi nitulie na Yesu.
taweza, taweza, mimi taweza.
Taweza, taweza yote, ntaweza, taweza Baba maisha, taweza kwako kuomba, taweza Yesu kusali, taweza Baba kutii, taweza tu.
Hata kwa yale mambo ninasubiri yafunguke, yale niliyoomba na kusubiri unijibu.
Nakuamini Yesu, hujawahi shindwa, umewahi fanya, hebu fanya tena.
Na kuamini Yesu, hujawahi shindwa, umewahi fanya, hebu fanya tena.
Katika yeye anitiaye nguvu mi, yeye anitiaye nguvu, ndoto zangu kuzitimiza pia mi,
Taweza, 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 mimi taweza,
kusahau maumivu ya moyoni,
taweza, taweza, taweza,
kisha nikae nitulie na Yesu, mimi nitulie na Yesu.
taweza, taweza, mimi taweza,
Katika yeye anitiaye nguvu mi,
taweza, taweza, taweza,
ndoto zangu kuzitimiza pia mi,
taweza, taweza, mimi taweza,
kusahau maumivu ya moyoni,
taweza, taweza, taweza,
kisha nikae nitulie na Yesu, mimi nitulie na Yesu.
taweza, taweza, mimi taweza.
Baada ya kutembea kwa uzuri kabisa katika nafasi hiyo, kuanzia nafasi ya 6, nafasi ya 5, nafasi ya 4, halikadhalika nafasi ya 3, na sasa nikwambie tu kwamba tuingie katika nafasi ya pili ambayo hii imekamatwa na waimbaji kutoka pale nchini, jijini Dodoma nchini Tanzania, katikati ya Tanzania, lakini pia katika makao makuu ya kiserikali pale Dodoma, wengi wanaita Dodoma. Yes, ndipo mahali ambapo unaweza kuwakuta waimbaji wa kundi hili la Jomireso Voices Tanzania, penda kuita namna hiyo. Safi. Sema ndio wimbo ambao tunakwenda kuweza kuusikia katika nafasi ya pili juma hili, na ni wimbo ambao pia naona umekuwa king'ang'anizi, maana mwaka jana tuliweza kuuona ukitokea tokea. Na nikwambie rafiki ya kwamba kuanzia mwaka huu kutakuwa na zawadi zitakazokuwa zikitolewa kupitia kipindi hiki cha 10 bora kwa wale waimbaji ambao watakao kuwa wakipata nafasi ya kukamata nafasi ya kwanza kwa muda mrefu zaidi, ndani ya mwezi, ndani ya robo, kwa miezi 6 na mwaka. Kuna zawadi zitaendelea kutoka ndani ya mwaka huu tulionao, ili uone ukubwa wa kipindi hiki. Lakini pia Hope Channel Tanzania inakujali sana wewe mdau, na tutashirikiana kwa uzuri kabisa. Kipindi kijacho tutakutajia namba ambayo utakuwa ukishiriki nawe pia kuweza kunitumia, unipatie chati yako unayotamani, upige kura kwa uzuri kabisa, nasi tutaweza kwenda kwa uzuri kuweza kuangalia na kina nani wamepigiwa kura mara nyingi, ili tuweze kuwaingiza katika chati hii ya 10 bora. Nafasi ya pili twende tukaitazame, alafu nitarejea hapa kuzungumza nawe kwa uzuri kabisa. Na nikwambia kwamba nafasi ya pili imekamatwa na Jomireso Voices Tanzania na wimbo unasema Seba.
Ulintale.
Banu ba Mungu degelekagi Yesu o Baba wawisano iganikage makoye gose olwaje Yesu.
Bagaya tuchibose bakalelo tulibapanga shiganga wese komojitale wabapanga tulimola kuliwe
Kuliwei
nana Mulungu tulikwimila bose nana Mulungu ulintale
ulintale siba
nana Mulungu tulikwimila bose nana Mulungu
na na.
ulintale nana Mulungu tulikwimila bose nana Mulungu ulintale.
Na sasa nikwambie ya kwamba tumetembea kwa uzuri tangu nafasi ya 10 mpaka nafasi ya pili. Lakini kama ndio kwanza unajiunga pamoja nami, unatazama kipindi cha 10 Bora kupitia Hope Channel Tanzania, ambacho pia unaweza kukifuatilia kipindi hiki kupitia YouTube channel yangu ya Prince Ema. Sasa hivi ukiingia YouTube utaweza kukipata kipindi hiki kwa uzuri kabisa na kubarikiwa na hizi nyimbo 10 ambazo tumekuwa nazo siku ya leo. Nikwambie ya kwamba katika nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na mwimbaji anaitwa Christina Mbazi. Yeye anapatikana hapa hapa nchini Tanzania, maeneo ya Bagamoyo kule ndipo mahali ambapo unaweza kumpata, lakini pia hata Mbweni unaweza kumpata pia Christina Mbazi. Ni mtumishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo kuu la kusini mwa Tanzania. Christina Mbazi anakamata nafasi ya 10 na wimbo unasema Sema Naye. Lakini nikwambie tu ya kwamba nafasi ya 9 ilikwenda kabisa kwa mwimbaji anaitwa Doris Sayo na wimbo wake anasema Wewe ni Mshindi. Na nafasi ya 8 ilikwenda kwa mwana mama mwingine Madam Skola, napenda kumuita namna hiyo, Skola Mongola, katika nafasi ya 8 na wimbo unasema Nasubiri. Lakini nafasi ya 7 juma hili ilikwenda kwa waimbaji wa Ambassador of Christ na wimbo unasema Tumetoka Mbali. Nafasi ya 6 ilikwenda kwa Lukio Francis, mwimbaji binafsi huyu kutoka pale Arusha, na wimbo wake unasema Katikati. Lakini nafasi ya 5 ilikwenda kwa Marafiki za Yesu na wimbo unasema Coming Again. Nomba Timosheing kutoka pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wimbo wake unaosema Anaweza, Anaweza Yesu. Ni wimbo ambao ulikamata nafasi ya 4, na nafasi ya 3 ilikwenda kwa Zabron Singers, Nitaweza ndio jina la wimbo, kutoka Kahama nchini Shinyanga. Na nafasi ya pili umetoka kuitazama kutoka kwa Jomireso Voices Tanzania na wimbo unasema Seba. Nimeitamka vizuri? Seba. Sasa nikwambie tu ya kwamba naitwa Prince Emmanuel. Unaweza fuatilia pia kipindi hiki kupitia YouTube channel yangu ya Prince Ema na utaweza kubarikiwa kwa uzuri na chati kubwa ya 10 bora. Nimekwambia juma lijalo tutakuwa hapa kwa uzuri nikikupatia namba ya simu ambayo hiyo itaweza kukurahisishia wewe kuweza kuhakikisha kwamba basi una kushiriki pamoja nami kupiga kura nyimbo ambazo unatamani ziweze kuingia kwenye 10 bora ya Hope Channel Tanzania. Nafasi ya kwanza ndio ambayo ninakuacha nayo, ambayo hii kiukweli ndio itaweza kukubariki na kufungia kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Anaitwa Hembe Daudi Emmanuel.
Hey, ndio jina lake. Ni mwimbaji kutoka pale Idodomia. Kumbuka nafasi ya pili ilikamatwa na mwimbaji kutoka Dodoma na nafasi ya kwanza imekamatwa na mwimbaji kutoka Dodoma anaitwa Hembe Daudi Emmanuel. Wimbo unaosema upendo wa Mungu ndio wimbo ambao umekamata nafasi ya kwanza juma hili na ndio unaokamilisha kipindi hiki cha 10 bora kupitia Hope Channel Tanzania. Naitwa Prince Emmanuel, asante na Bwana awe pamoja nawe. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Kwaheri.
Mashariki na magharibi, sifa zako nitaimba. Kaskazini hata kusini, nitakutukuza. Ujemedari wake mkombozi, Mungu anayejali kwa makuu anayotufanyia, kamwe siwezi elezea. Nizunguke duniani hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli. Wema wako siku zote utadumu vizazi vyote. Habari njema na zivume, watu wapate sikia. Nyakati zote yuko nasi, atupigania. Haijalishi ni mara ngapi tumekukosea, upendo wa Mungu juu yetu hauna kipimo na wala hauthamanishwi kwa dhahabu na fedha. Sijaona mwanadamu yeyote aliyekutegemea ukamwacha aibike. Ahadi hakika. Nizunguke duniani hata mwisho sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli. Wema wako siku zote utadumu vizazi vyote. Habari njema na zivume, watu wapate sikia. Nizunguke duniani wa sayari, jina lako litabaki. Wema wako utadumu, utadumu vizazi vyote. Na zivume watu wapate sikia. Nizunguke duniani hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli. Wema wako siku zote utadumu vizazi vyote. Habari njema na zivume, watu wapate sikia. Kuna habari njema kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Us this day our daily bread. Just a little more time, just a
With one heart we give this offering.